Wasikilizaji, mjambo na karibu kusikiliza kipindi chenu Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kinacholetwa kwako kila wiki na shirika La Benevolencija. Linazungumzia kuhusu kuishi pamoja kwa amani, pia kuleta suluhisho kwa shida zinazokumba nchi za maziwa makuu, tukitaja magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi, pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii tunazungumzia, je, ni rahisi kubadilisha mawazo mabaya kwa wanamemba au kundi ya watu wa kabila ingine?
Katika mchezo wa kuigiza wa Kumbuka Kesho, tunatoka kusikiliza historia ya Baba Papi na mke wake. Namna tufahamu, Baba Papi anakuwa na chuki dhidi ya wageni kutoka Muhumuro. Kwake kabila yake watu wa Bugo ndiyo wazuri na wa maana, na anamfundisha haya kila mara mtoto wake Papi. Mke wake kwa ngambo yake anatia mkazo kusema kwamba watu wote wanapashwa kamatwa sawa, ingawa kabila mbalimbali. Tumeona katika seneta kwamba Baba Papi amebadilisha mawazo yake.
Kiukweli tunayaishi kila siku. Inawezekana kabisa kubadilisha kuwaziana mabaya haraka. Tuko sote moja wa kabila fulani fulani, tunaishi wote katika jamii ambayo inapelekea watu kwa kuwaziana mabaya kuhusu umbalimbali wa kabila zetu. Maswali hizi zote zitazungumziwa katika namba hii ya Maoni Yako ya leo.
Wasikilizaji, musisite kuchangia kwenye mada hii mkituma ujumbe kwenye namba 097 54 84 242. Munaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilan Kavira toka Goma na Isabel Riba toka mji wa Bukavu wanawaletea kipindi hiki cha leo.
Mpendwa msikilizaji wetu, tuliwahi kuzogelea wakaaji wa moja wa Kivu Kusini na Kaskazini ili kujua wanawaza nini kuhusu kabila yao kulingana na kabila ingine. Wamoja wanajibu.
Napasha penda kabila yangu kuliko ya mwingine. Juu njo yangu. Ndakia penda yako na niache kabila yangu, havitawezekana.
Quelque part mi yangu kabila ni balizi. Hii yangu kabila naikamata kama iko ya bien paske kuko makabila zingine zonanda kuta sa vile kabila zimoja hivi za Basha kwa mfano, banaweza tuambia kama mtu mwenye noya mbasha mwa wale banamuke mtu akuweke nafanyikiwa nao. Ukipata mali na kuwa naendaenda hautafanyikiwa, vya masomo ni vile vile tu. Na zingine makabila vraiment unaweza jiretrouver binye banafanyaga bao biko sa vile si ni bya benda bazimu tu, habaelewaki, habasikiaki. Ukiangalia mmoja wawili tabia ni zile zile. Ndio maana mimi naweza sema kama yangu kabila vraiment tunakuwa baelewaji, tunasikiaka. Kwa makabila tu zingine ziko compliqué. Kuko zingine makabila nazo mbo byabo tu bao ni vya bulozi. Ukiangalia hata kwa batate mpaka kwenye banafikia ni vya kuoana tu, balozi bakuana bako mapori bya hivyo hivyo tu. Makabila zimoja ziko compliqué, habasomaki ni babandi babandi tu kwana. Ukisikia tu mwingine yuko anafanya madesordre ni ile ile tu kabila. Ndio maana kwa makabila mwingine wenye habustahili hata.
Mimi kama mimi, kabila sio kitu, bali roho ya mtu sio kabila. Hata mzema aseme niko kabila fulani na niko na roho mbaya, hakuna kitu. Kabila ya mtu ni roho. Huo tu na roho nzuri, hakuna ya ubaguzi kabila fulani kabila fulani, hapana. Roho tu ya upendo. Kwa wale ambao wanasema aseme sijui mimi ni kabila fulani, mimi ni kabila fulani, hapana, ni mbaya. Kabila sio kitu, mbali cha mzuri katika maisha au katika dunia, upendo.
Mimi nitasema kama kabila yangu ni ya mzuri, sababu tabia inazo ni ya mzuri, sio kama zile zingine makabila. Unakuta kabila ni ya walozi, wafumu, haina hata mwelekeo moya mu maisha. Tuko ba technicien, tuko watu wenye tunatafuta tu vitu ya maendeleo, mya tuko watu wa kutafuta vitu ya kubomola wengine. Ne vraiment nasema kama ni kabila yenye iko modèle makabila zote ambazo ziko chini ya jua, naipenda sana.
Mudunia ya Mungu kabila balinja ni batu benye succès sana, batu ya kujisikia, batu benye biko posés. Kuko wengine benye banajishusha, banajishusha kabisa, wanajizarau wenyewe.
Kabila zote ziko sawa, bile bilukia tutenganisha ni hao wazungu ndio waleta hivi yote. Juu tukua tunajua kama mtu fulani swate wa Rwanda wala wa Burundi anaweza kuwa adui wa mtu. Tulikuwa tunajua kama bote ni bandugu yetu, shi bote tunajua tuko bayomba, bashangazi. Ndio kisi tulikuwa tunajua. Mais wale wazungu sasa walikia tuletele ma discrimination ya kuonesha oh, vous voyez telle tribu, maana vile ndio ilikia kututenganisha.
Tujielekeze jimboni Kivu ya Kaskazini ambapo tangu mwaka wa 1900 tuliona katika jimbo mizozo mengi ambayo iligusa makabila na taifa nyingi na kupelekea usalama mdogo na kuwa na mawazo mabaya kati yao. Kwa kuelewa ukubwa wa mawazo mabaya na namna inarahisisha ama kuzuia kukaribiana na kuelewana ya makabila jimboni Kivu ya Kaskazini, Tulimsogelea presidenti makamu wa Barza Intercommunautaire wa Kivu ya Kaskazini anayeishi mjini Goma, anazungumza na mwandishi wetu Antigone Tegera.
Eske tunaweza kusema kwamba kila mwanadamu anakuwa na kale kakitu kakuwazia ya kwamba kabila ingine ama group fulani ni wale tu njo wanafanya kitu fulani?
Ndiyo, naturellement préjugé ziko makabila zote en fait. Kuko wakati préjugé inakuwa préjugé positif ya mzuri en fait, wanawazia nasema hii kabila tunaonaka wanaiwa fuga ile préjugé unafika na kwao unakuta kwe ni kweli wanafugaka. Ukiona mapréjugé mingi ni côté négatif. Nous qui vivons avec les communautés du Nord Kivu, Nord Kivu kwanza ayo naishi kuma préjugé négatif, na ndio maana justement hii baraza iko kwa tunawambia kwamba le préjugé ni comportement mubaya, ndio ndio kugénéraliser na vitu par rapport na préjugé na kuta watu bana faire ya kujiaffronter parce que y a des préjugés za mubaya kwa wengine makabila.
Lakini Bwana Joseph Siriwayo, tuseme hiyo hali ya kuwaziana inatokana na nini?
Hii ma préjugés kuwa na waziana mubaya inatoka wapi? Haikukuwaka journaliste, imetokea tu hapa tu 93 kupanda mpaka leo. Watu waliishi mzuri, donc ni kwenda mshamba pamoja, ni kukula pamoja, ni kukunywa pamoja. Imetokana tu na ma questions tu za tribalisme zenye démon imeingia mwakaaji mbele kwa ma préjugés za mbaya kwa makabila. Tulijua tuko kabila mingi d'accord mu Nord Kivu meza kufanya kazi pamoja, na njo combat yenye tukwamo ya kusema hizi kuwaziana vibaya doivent prendre fin, tuishi sa vile bababa yetu watu waliishiki kwa umoja ndani ya Nord Kivu.
Bwana Joseph Siriwayo, hapo mwanzo umetueleza kwamba préjugé hazikuwe tu d'une façon la négatif, mais kunakuwa usema préjugé ziko positif. Nini yapashwa kufanyika ili kugeuza communauté ambayo inaishi katika makuwaziana kwa njia ya mbaya na iweze kugeuka kuwaziana katika njia mzuri, yaani préjugé iweze kukua positif?
Pour que préjugé ikuwe positif tu ni comportement. Unawazia au fait kabila fulani kibaya, tulishakaunda baraza ya makabila zote, comportement déjà partir ya vile tuko ba membre exécutif ya baraza tuoneshe, parce que nous reflétons au fait comportement ya makabila zetu tofauti. Kwanza si tujikamate vizuri, tupendane. Alors, allez pacifier les autres. Comportement tu ya mule mubaraza kwanza hapa, ile ile comportement tu nzuri itawacha na ma préjugés zinaisha na ku bandugu zetu wenye kuwa wapi mu communauté.
Mpendwa msikilizaji, acha tujielekeze jimboni Kivu Kusini ambapo tuliojiana na mwanasaikolojia Bwana Shukuru Shemitalo Leonard, mkaaji wa Uvira. Katika mchezo wetu wa kuigiza Kumbuka Kesho ambayo tunatoka kusikiliza, tunaona Baba Papi anabadilisha haraka msimamo wake kuhusu mawazo mabaya ambayo alikuwa nayo kwa kabila ingine. Basi mpendwa msikilizaji, na wasihi kusikiliza Bwana Shukuru Shemitalo Leonard ambaye aliojiana na mwandishi wetu toka Uvira Josephine Mungombi. Tuwasikilize.
Mwanasosiolojia Shukuru Shemita Lona, unafikiri nini linaweza likafanyika ili jamii liweze kuachana na mambo ya kuweza kuwazia lingine jamii ni mawazo mabaya?
Kuishi katika jamii na kufikia hali ya kutokuwaziana mawazo mabaya, kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwanza ni ile développer esprit ya confiance mutuelle, ile tunaita solidarité mutuelle entre makabila tofauti iliko na maidentité tofauti, na hiyo inatokana na hali ya kudévelopper esprit ya dialogue, wakati watu wanapata wakati ya kuzungumza, kuongea pamoja, na ile inakuwa inapunguza, inaatténuer ile mapréjugés yenye tunasikia kama watu wanawazia wengine kwa mabaya. Jambo la pili linaweza kusaidia kudumisha ile umoja katika hali ya utofauti ambayo tunazungumzia mapréjugés, ni ile watu wanapooeana, wanashirikiana katika mahali za kuoeana, kabila hili linaoea kabila lingine, hiyo inachangia kucimenter wala kusolidifier ma relation na inapunguza ile tunaita mapréjugés, mawazo mabaya kabila hili wala kabila lingine. Na jambo la tatu ni ile wakati watu wanapokazisha Mahusiano yao katika maisha ya kila siku, wanakutana na kila siku katika mahali ya masoko, jamii, masomo, kanisa. Ile inakuwa ni vitu ambavyo vinakutanisha kila leo, na huwa inapunguza ile hali ya kuprejije wala ya kuwazia wengine mabaya kwamba ni hawa wala ni wale ndio wanachangia kuzorotesha usalama wala amani katika jamii zetu.
Wewe kama vile mtu ambao unahusiana mambo ya kijamii, unafikiri katika jamii letu huwa jamii lenyewe linakuwa lina sapoti usawasawa kati ya watu, pia usawasawa kati ya jamii na kabila tofauti?
Kwa muda ambao tunaishi ni vigumu kusema kwamba jamii yetu inasapoti maisha ya usawasawa. Sababu gani? Sababu ni moja, ile esprit ya identite ingali inaonekana, na wakati watu angali wanajitaya kwa identite fulani, ni chanzo ya kuonesha kama huyu ni tofauti na mimi, na ile inaendelea kukazisha ile utofauti ambayo inaletea ile mawazo mabaya persiste mu jamii yetu. Kama societe wala jamii yetu ingetambuka hiyo hatua, tungeona kama jamii inachangia kwa kuletesha hali ya usawasawa wala egalite de chance entre ma différentes communautés mjamii yetu.
Na unafikiri kwamba kwa sasa inawezekana jamii liishi bila kuwa na wazia wengine watu kuwa chanzo cha mabaya?
Ni vigumu sana kutokuwaziana jamii kuishi kwa leo mu contexte yenye tunaishi amo ya maturbulence, ya maconflit, ya mamouvement ya population, iko vigumu sana kama watu watabakia kama hakuna. Sababu gani? Sababu ni vita ambayo makundi ya kigaidi imejipatia connotation tribal, na wakati tunaona ma connotation tribal inakuwa inaonekana kama ni maidentite.
Mpendwa msikilizaji, hatua kwa hatua tunakuwa tukielekea mwisho wa kipindi chetu cha leo. Bwana Shukuru Shemitalo Leonard, wewe unakuwa mwanasaikolojia, nini tutaweza kufanya sisi wenyewe ili kukomesha kuona wengine kila siku kwa macho isiyokuwa nzuri?
Ili kukomesha hiyo hali ya kuona wengine kuwa chanzo cha mabaya, ni njia ni moja wala mbili. Ya kwanza ni kutaka kuona kwamba sisi wote tuko watu na kila mtu hakuna anaeneza, hakuna mwenye parfait, na kama hakuna mwenye parfait, tuko na hali ya kujitia pamoja kwa nia ya kutafutisha amani sote, kabila ili wala kabila lingine, watu wa identite wala identite nyingine, ili kudumisha salama. Hiyo ni jambo la kwanza, wakati tunakubali kwamba hakuna watu ambao wenye wanaweza kuwa perfection. Na jambo la pili ni kama kuona kwamba hakuna anayeishi na amani wakati yeye ni chanzo cha mizozo. Donc mizozo inafanya watu wote, identite zote wala kabila zote kuwa victime wa ile maconflit. Et donc pour que tuishi na amani, kila parti, kila watu, kila communauté wanapaswa kuchangia kwa ile amani na kupunguza ile hali ya kuona kama fulani wala kabila fulani ndio iko chanzo ya kuzorotesha amani. Na hiyo njia mojawapo ya kudumisha usalama katika makomunote wala masosiete zetu, ili tupate kuishi maendeleo kila siku.
Tugeukie pia kwake kiongozi makamu wa Baraza Intercommunautaire.
Katika maeneo mbalimbali, tendansi ya wanamemba wa jamii inakuwa tu kuangalia watu wa kabila fulani, watu wa kundi fulani, ya kwamba ni hao tu njo wanakuwa wakifanya mabaya, kama vile baraza intercommunautaire. Mnawaza hiyo mambo inaweza kubadilika?
Ndiyo
Inaweza kubadilika
iko nabadilika ta, ni sababu wakati kitu kibaki na baingia ndani ni vite fait kinafanyika mara moja mbio, meko kitosha ile shetani ukitosha ndani ya wakazi, ndani ya makomunote iko vigumu. Donc tuko tunaenda tuko tunasema hapana, kwa tunawaziana les préjugés surtout négatifs ni kitu mubaya.
Na shauri ni gani basi ambayo unaweza kupana kwa wanamemba wa jamii ili kuevite hiyo maprejugé surtout zeziko negatif?
Kwanza ile ndio tutoshe na mafikiri yetu, tuko tunawazia wengine vitu vizuri, nabo vile bakawa nabaambia munafanyaka vibaya na mwe mufanye kuna bila introspection, est-ce que wenyewe wanatusemaka ni kweli na wenyewe wanafanyaka hivi ni banani? Ce sont des individus, il faut arriver à les étaler. Mnasema aba mnafanyaka makosa kisha mnaharibu toute une grande communauté comme la nôtre. Wala njo kwa sio ndizi pana.
Unaweza kuendelea kusikiliza kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako, pia na kuendelea kuacha pendekezo zenu ama maoni yenu mkituma ujumbe mfupi kwenye namba 0975 48 42 42. Aksanti, tukutane wiki ijayo kwa wakati kama na huu kwenye redio inayokutangazia. Kwaherini.